Endelea kuku-update na taarifa mbalimbali kutokea makao makuu ya nchi jijini Dodoma, na bado tunaendelea kusherehekea miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika. Na leo waziri wa nchi ofisi ya Rais, utumishi na utawala bora, Mheshimiwa Mohamed MCHENGERWA amepata nafasi nzuri ya kuweza kuzungumza na waandishi wa habari, na kikubwa zaidi ambacho amekizungumza leo kupitia W News anasikika vizuri. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya.
Kwa hiyo msingi wa baadhi ya watumishi kuondolewa kama nilivyosema ni kutokana na kugushi vyeti katika maeneo mbalimbali. Lakini rais wetu wa awamu ya sita alisisitiza kwamba wapo watumishi ambao waliajiriwa kwa vigezo ambavyo hapo awali havikuwa vimeongezwa vya elimu zao na wakaondolewa kazini. Zaidi ya watumishi 4100 kama 85 waliondolewa kazini. Lakini kwa huruma na utendaji wa rais wetu wa awamu ya sita akatuagiza tupitie ili tuweze kujiridhisha kati ya watumishi wao hao ni wangapi watumishi ambao waliweza kujiendeleza, walipewa muda wa kujiendeleza na kufikia mwaka 2020 watumishi hao wawe tayari wamekizi vigezo baada ya kuwa wamepewa muda wa kujiendeleza. Na nitoe taarifa kwamba kati ya watumishi ambao waliajiriwa na hawakuwa na elimu ya kidato cha 4 na wengi wao ambao waliondolewa kazini kwa sababu ya kigezo cha elimu, wale walioweza kujiendeleza zaidi ya watumishi 4100 tayari tumewarejesha kazini. Tayari wamerejeshwa katika maeneo mbalimbali. Na pengine wapo ambao hawakuwahi kusikia agizo la serikali. Kwa kutumia jukwaa hili, ni waagize wakurugenzi wa halmashauri katika maeneo mbalimbali waweze kupokea taarifa za watumishi wale ambao wanakidhi vigezo, walioajiriwa lakini elimu yao kutokana na ajira wakati ule unatangazwa hawakuwa na elimu ya kidato cha 4, lakini waliweza kujiendeleza. Kwa hiyo watumishi zaidi ya 4195 wanapaswa kurejea kazini. Lakini katika idadi hiyo tunao watumishi takriban 1100 kama na 50 ambao wao hawakufanikiwa kujiendeleza. Maana yake hawana sifa za kutosha kuendelea kutumikia ndani ya serikali, japokuwa walikuwa ni watendaji wazuri, lakini hawana sifa na vigezo. Mheshimiwa Rais alikwisha tuagiza tuhakikishe kwamba kutokana na utendaji wao uliotukuka, kutokana na uchapakazi wao, serikali imejiridhisha na kutaka watumishi hawa wote walipwe haki zao na stahiki zao kama vile wapo kazini. Kwa hiyo watumishi wale watalipwa fedha zao na stahiki zao kwa sababu tu kwamba hawana sifa, lakini waliajiriwa katika misingi ya awali ambayo iliyokusudiwa hapo nyuma.